Naitwa Dr. Modest Paul Asenga, ni kaimu mkuu wa chuo Taasisi ya Uhasibu Tanzania. Taasisi ya Uhasibu Tanzania ilianzishwa kwa ajili ya kutoa elimu bora na pia kufanya tafiti na kutoa ushauri katika nyanja za uhasibu, nyanja za biashara na nyanja nyingine zote ambazo zinahusiana na biashara. Taasisi yetu ina kampasi sita. Tuna kampasi ya Dar es Salaam, kampasi ya Mbeya, kampasi ya Mwanza, kampasi ya Kigoma, kampasi ya Mtwara, kampasi ya Singida. Leo tumekutanika hapa kwa ajili ya mafunzo. Mafunzo haya yatatuwezesha sisi TIA kama management na bodi ya ushauri wa taasisi kupata ujuzi, kupata uzoefu ili kuifanikisha TIA katika kufikia malengo yake ikiwamo kusimamia rasilimali za taasisi, ikiwamo vilevile kutoa elimu bora, ikiwamo vilevile kufanya tafiti ambazo zinaendana na standards za kimataifa na vilevile kutoa ushauri ambao ushauri huo utaiwezesha na tafiti hizo zitawezesha serikali yetu kuweza kufikia malengo yake. Changamoto nyingi ambazo tunakabiliana nayo ni katika kutoa elimu bora, kutoa tafiti na kufanya ushauri. Na changamoto kubwa ni ushindani. Vyuo vingi kwa sasa hivi programu ambazo tunazitoa nyingi zinafanana. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna ushindani ni hali ya juu kwa sasa hivi. Lakini TIA imejipanga kwa kutumia rasilimali zake, kwa kutumia rasilimali watu, rasilimali fedha, ili kuhakikisha kwamba tunakuwa juu, tunashindana vizuri katika kutoa elimu bora, katika kufanya tafiti na katika kutoa ushauri. Yapo ya silaha kubwa katika ushindani wetu, tuna mitaala ambayo ni bora. Mitaala yetu ime base au imetokana zaidi na elimu ya ambayo inamwezesha mwanafunzi akimaliza aweze kwenda kujiajiri, aweze kwenda kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Na vile vile advantage ambayo au faida ambazo taasisi yetu inazo katika eneo la ushindani ni kwamba taasisi yetu imesambaa katika mikoa mbalimbali, inatusaidia sisi TIA kuwahudumia Watanzania wote kufikia sehemu zote za nchi yetu katika kutoa elimu bora, katika kufanya tafiti na katika kutoa ushauri. TIA au Taasisi ya Uhasibu Tanzania imefanikiwa sana katika swala la kuwajenga wahasibu ambao wanamaliza katika taasisi yetu kwenda kufanya kazi sehemu mbalimbali wakiwa katika hali ya juu kabisa ya nidhamu au professional ethics. Kwa hiyo kwa elimu tunayoitoa inamjenga sana mwanafunzi, inamjenga sana katika eneo la nidhamu ya usimamizi wa fedha. Kwa hiyo ni mara chache sana kusikia wahasibu wa TIA wamefanya fraud.
Yangu naitwa Saidi Msendo Chiguma. Kwa sasa hivi mimi ni wakili wa kujitegemea. Kuna kampuni inaitwa Chimba Attorneys. Ndio ndiko nipo sasa hivi, na mimi kwa kitaaluma ni mchumi na pamoja ni wakili. Mafunzo haya ni muhimu kwa sababu inatanguliwa na kuwa kama tunataka kupata bodi mpya. Kwa hiyo kuna muhimu kwamba kuna maana ya kwamba bodi mpya inapokuwepo inabidi ipate mafunzo kuhusu shughuli zake za bodi, na pamoja kwamba wanafanya pamoja na wafanyakazi, tuseme kwamba na utawala, kwa makusudi mazima kwamba inabidi bodi na utawala wawe samote wana muono mmoja, kwa maana kwamba taasisi kama taasisi na majukumu yake, na tunataka taasisi majukumu yake yafikiwe katika ubora wake mkubwa sana. Ili iweze kufikia mojawapo ubora mkubwa ni pamoja na kwamba inabidi bodi ijue wajibu wake, utawala wajue wajibu wao, ili tuweze kuhakikisha kwamba Majukumu ya board, majukumu ya taasisi yamefikiwa kwa ufanisi mkubwa bila migongano. Kwa hiyo kuwepo na mafunzo kama haya mwanzoni kabisa wa ufunguzi wa bodi ni muhimu sana, kwa sababu inaleta mahusiano mazuri na kila mtu anajua wajibu wake, na kwamba bodi imeaminiwa kwamba ni mshauri wa waziri, kwa maana hapa waziri wa fedha na mipango, ambapo ndio chuo kiko chini yake. Kwa hiyo bodi kazi yake itakuwa inafanya kama itakuwa inamshauri waziri kuhusiana na maendeleo kwa ujumla ya taasisi ya uhasibu. Kwa hiyo tunategemea kwamba mafunzo haya ya siku mbili yatakuwa yametuongezea uzoefu, kwa sababu hawa wafunzaji wenyewe ni watu ambao wana uzoefu, wamekuwa wanaendeleza hizi kozi sehemu mbalimbali. Kwa hiyo na sisi tutakuwa wafaidika wa kupata kwamba ujuzi wao na experience zao sisi pia tutakuwa tumeipata kwa pamoja, bodi pamoja na viongozi wa chuo. Kwa hiyo ni muhimu sana kwamba mafunzo haya tunategemea yatakuwa ya muhimu kwa ajili ya chuo na kwa ajili ya taifa kwa ujumla. Sasa wote wakuu wa matawi wako hapa na wote wa viongozi wote makao makuu wako hapa. Kwa hiyo inamaanisha kwamba uwepo wao unahakikisha kwamba taasisi nzima uongozi wake upo hapa. Kwa hiyo tutakuwa kama mafunzo itatusaidia kuelewa wajibu wao kama viongozi na wajibu wa bodi na ni wapi tutakuwa tunashirikiana. Kama nilivyozungumza, kwa nia kuhakikisha kwamba taasisi imetimiza majukumu yake iliyopewa katika sheria iliyoanzisha taasisi. Baada ya kikao hiki, kwa sababu sasa board pamoja na viongozi wa taasisi watakuwa wana picha moja, wategemee wanafunzi kwamba sasa uongozi utakao upatikana ni uongozi ambao umenyooka. Umenyooka kwa maana kwamba bodi inachoona bodi, inachoona viongozi, ndio hapo pia kwamba wanafunzi wote watafaidika tokana na mafunzo hayo, ambapo kwamba tutakuwa tumekuwa ni bora zaidi hata kabla ya mafunzo. Tunategemea kama bodi hii haitakuwa na matatizo makubwa kama hayo, kwa sababu ukubwa sana matatizo yalikuwa ni migongano ya bodi pamoja na watawala au viongozi. Lakini kwa sababu kubwa ya mgongano ni kutojua wajibu wale wakuu wa taasisi na uongozi wa taasisi kujua wajibu wao, na bodi pia kutojua wajibu wao, kwa maana kwamba ikiwepo kama hamna migongano kati ya bodi na uongozi wa chuo, hatutegemei kama migongano itakuwepo. Kitu kikubwa ni kwamba bodi wakati mwingine ilikuwa inachukua madaraka ya uongozi, na uongozi unaonekana kwamba bodi haina mamlaka juu yake. Kwa hiyo kwa kuwa tutakuwa tumeelewana kila mtu majukumu yake, hatutegemei kwamba tutakuwa na migongano mikubwa. Ingawa tutakuwa wakati huo sio mwisho hapa, tutakuwa pia tunapewa mafunzo kwa kipindi mbalimbali, kwa hiyo kukumbushana wajibu. Maana uongozi sio kitu cha siku moja, na mtu kupewa uwezo wa uongozi ni mafunzo ya mara kwa mara.